Rachael ana kuku 240 wa kienyeji na anapanga kuongeza zaidi ili aweze kuanza kuuza vifaranga na mayai. Kufuga kuku wa kienyeji kwa ajili ya biashara inaweza kuwa na changamoto, hususan wakati wa mabadiliko ya tabia nchi. Inavuruga hali ya hewa na haya yote yanaathiri uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Kabla ya kurekebisha banda la kuku wa Rachael, hebu tukajue ni aina gani ya kuku anayowataka. Nimemwalika Simon, mtaalamu wa mifugo, kuja kumsaidia Rachael na mbinu na ni aina gani ya kuku ndio bora kufuga huku tukizingatia mabadiliko ya tabia nchi. Simon, wewe kama mtaalamu umetembea ukafanya ukaguzi ya kuku, pengine ungetuambia umeona nini?
Nimetembea kweli, nikaingia kwa nyumba ya kuku, lakini nikaona iko na vitu vingi sana vinataka kurekebishwa. Kwanza nikiingia pale mlangoni, nilitarajia nione dawa mahali pa kuweka miguu ya nikipita nikiingia, lakini sikuona hiyo. Nilivyoingia ndani pia nilitarajia nione nyumba mzuri imejengwa, iko na mahali pa kuku kukulia na vifaranga, lakini niliona nyumba yenyewe imekaribia boma la ng'ombe. Nikaona ng'ombe na kuku wanaingiliana na nikaona hapo kuna makosa.
Ni aina gani ya kuku ambayo umeweka?
Kienyeji, pure kienyeji.
Na kwa nini uliamua kuweka kienyeji?
Sababu wakati huo ilikuwa tu naweka yetu ya kukula hapa nyumbani.
Aha. Hawa kuku wako ambao umeweka ndio wafike hiyo umri ya kuuzwa, unaelewa? Ya nyama sasa hiyo ukitaka kuku wa nyama wanachukua muda gani?
Tuseme miezi 7, miezi 8, at most miezi 8.
Miezi 7, tuseme miezi 8.
Miezi 8 ndio ukue ni kuku ambaye unaweza peleka kwa soko ukapata pesa mzuri.
Upate pesa mzuri.
Kwa hivyo jambo la kwanza itakubidi uwe na aina wale wazuri wa kuku ambayo tunaita improved kienyeji, ambao wanajulikana mahali wametagiwa, ndio uwe na mbegu nzuri. Na hiyo mbegu kwa sababu unatafuta kufanya pesa, ni mbegu ambayo inaweza kukua kwa haraka.
Hizi kuku za improved umesema naweza kuenda wapi Nakuru?
Unaweza pata mbegu nzuri kutoka Naivasha, Karo Naivasha, improved kienyeji, ambayo utapata mbegu ambayo inakuwa kwa haraka.
Karo, Kalro. Okay.
Ikifika kama hiyo miezi 6 jogoo ni mkubwa, ana kilo 1.5 hivi, na hata ukimwangalia kwa umbo ni jogoo mkubwa.
Kwa umbo.
Na pia itakusaidia pia kupata mayai makubwa ambayo pia unaweza kuuza kwa bei ya juu.
Okay.
Kwa mafadhaiko kutokana na joto ambayo inaathiri uzalishaji wa chakula na kuku wenyewe, wakulima wanaweza kupata kuku walioboreshwa kitabia nchi kutoka KALRO ambao wanahimili hali ya joto kali kama njia ya kuendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Unaona hapo sasa unaokoa muda pia.
Kwa hivyo ni jambo ambalo litakubidi ulifikirie vizuri.
Akiwa na kuku walioboreshwa, majogoo ya Rachael watakuwa tayari ndani ya miezi 6. Matetea yatakuwa yakianza kutaga mayai kuanzia mwezi wa 5 na anaweza kutarajia kuanza kupata kipato kutoka kwenye biashara yake baada ya miezi 6. Hawa vifaranga wako unawapatia nini?
Nawapatia chick mash, ile ambayo inaitwa chick mash.
Chick mash.
Alafu wakikua kua sasa naanza kuwasagia ile mahindi, na wakikua basi nawaachilia.
Lazima wawe na chakula ambacho kinawatosha na chakula ambacho kweli kina aina tofauti ya lishe kama kuongeza nguvu, madini. Madini unajua yanasaidia kwa kutengeneza mayai vizuri, na pia mboga mboga zile za green zinapatia kuku vitamins kama A and D.
Wasiliana na iShamba kuhusu jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku wewe mwenyewe. Sasa nataka tuende tuangalie ile mambo ya nyumba ya kuku. Mtaalamu amesema lazima nyumba ya kuku kwanza iwe sawa. Nyumba ikiwa sawa na ufuate hayo mengine, kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Asante sana Simon, tunakushukuru sana kwa muda wako na mawaidha.
Asante Karo. Asante.